Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Ni kweli kabisa, hata wakati huu ni Ebeneza kutupatia nafasi kama hii. Sitakuwa na mengi ya kuongea. Kwanza nitamshukuru mchungaji kwa mafundisho yake mazuri, tafikiri na yeye aliingia leba. Alichokizungumza ni kweli kabisa, ndo kinatokea. Na nitasema tena kuhusu kama mama mchungaji alivyosema ya kwamba wapo madada wengine au watoto wetu kweli wanashika ujauzito, lakini wanatamani kwenda kuomba operesheni kusudi ili asiharibu maumbile yake. Hayo hayaharibiki, hiyo ni plastiki. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, tusiwe na akili zingine ambazo zinakwenda kutupelekea sehemu zingine au kutupa shida na matatizo kwa baadaye. Hiyo ni kitu ambayo Mungu ameiumba akaitengeneza kwa mapenzi yake, akajua kabisa ya uthamani wake. Mimi naweza kutoa shuhuda kwa upande wangu. Mimi ni mama wa watoto watano na mume mmoja, lakini kwa watoto wote hao sikuwahi kwenda leba. Nilikuwa nafyatua mwenyewe, naweka mtoto pembeni, najisafisha mwenyewe, namaliza, naendelea na shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Nilikuwa simuhangaishi baba. Nilikuwa simuhangaishi baba. Na huyu mtoto wa mwisho nilijifungua siku hiyo, ndio tumealika wavunaji wa mpunga. Alikuja kushangaa, ametoka ameleta aliyekuwa ameandaliwa kusomba magunia ya mpunga. Ameleta kwa mara ya kwanza akakuta tayari nimeshajifungua. Akapeleka habari. Baba aliposikia akamtuma mama mmoja kuja. Wakati anakuja kutoka kule ilikuwa ni mbali, akanikuta tayari mimi nimeshakoroga na uji. Huyu binti yangu aliyetangulia mbele za haki alikuwa ameshajitambua kidogo. Ameshanichemshia maji, nimeenda bafuni. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Yaani hilo ni jambo ambalo huwa nakaa nalisema hata mbele ya watoto wangu kwamba namshukuru Mungu kwa sana, kwa sababu Mungu alikuwa ananilinda. Tangu nabeba mimba sina shida, naenda shambani, nafanya shughuli zangu, najifungua peke yangu, na kata kitovu mwenyewe. Baba namkuta mtoto yuko amelala mistarehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kushukuru hicho tu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hayo, labda niweze kukaribisha mwingine.
Amina. Makofi. Makofi kwa mama hayajatosha jamani, tuongeze makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wamama. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru pia Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemtumia message mama yangu, nikamwambia mama, hongera kwa kuitwa mama. Kwanza ulinilea vizuri, ulinilelea watoto. Kwa hiyo nimemshukuru sana mama, nikamtumia na hela ya soda. Amenibariki kweli yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kama mama. Nina watoto wanne. Watoto wangu wawili nilijifungua kawaida, sikuwa na changamoto yoyote. Yule mtoto wa tatu nikapata changamoto ya kujifungua, nikafanyia operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi kama ambavyo watu naweza kufikiria kwamba naweza kwenda hospitalini nikafika nikajifungua nikarudi nyumbani. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Nikawa hospitalini siku tatu baada ya kujifungua, lakini kabla ya kujifungua nilikuwa na siku mbili, kwa hiyo nikawa na siku 5 hospitalini. Katika hali ya kujifungua nikapata hiyo shida ya kwamba sikuweza kujifungua kawaida, kwa hiyo nikalazimika kufanyia operation. Ndipo hapo hatua ya mama kuwa na hali ya tofauti kwenye mwili wake kaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanyia operation, japo operation haikukaa vizuri sana, ilinipa tena shida wakati ambapo nauguza kidonda. Nilipata mshtuko tena, operation ikachanika, kwa hiyo nikarudi hospitalini. Hiyo ni hatua tu ya kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi kwa sababu nilikuwa namuona mtoto na moyo wangu ulikuwa unanitia, yule mtoto alikuwa ananitia moyo nikimuona anasema mimi ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kunyonyesha ndani ya miezi 7 Mungu akanijalia nikapata baraka nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu yuko pale. Nikapata baraka nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile complication niliyokuwa nayo kwenye operation, yule mtoto ndiye alisababisha nikapona kile kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Sikupata maumivu yoyote. Yaani mwanzo nilikuwa na maumivu, ila nilipobeba mimba ile ya yule mtoto mwingine nikiwa nanyonyesha, Kile kidonda kikapona. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nimepiga ndani ya miezi 9 nikalazimika tena kwenda kufanyia operation kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi sana. Nimefika hospitalini nikiwa kama mama, nimeenda pale nategemea kurudi na nani? Na mtoto ili niendelee kuitwa nani? Mama. Namshukuru Mungu alinijalia nikapata mtoto mwingine wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa mama wa watoto 4. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata shida pia kwenye operation na ilinichukua muda sana mpaka kutoka hospitalini kutokana na zile hatua za kufumua kovu na kushona. Kwa hiyo nilichelewa kutoka leba. Mimi mume wangu alichanganyikiwa kiukweli. Akawa anasema mke wangu simuoni yuko wapi? Nimeenda saa 10 mpaka saa 1 bado hajaniona, ila ameshamuona mtoto. Kwa hiyo hicho kitu kilimpa shida, akajiuliza huyu mama yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi nilimuomba Mungu nikasema ninahitaji kurudi salama nikiwa na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo nilipotea katika ulimwengu wa kawaida, lakini Mungu aliniona kwamba bado nina nafasi ya kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu akanijalia kuwa na watoto 4 wako salama na mimi niko salama. Kama mnavyoniona ni mama, nimebadilika japo sikuwa kama nilivyokuwa zamani. Kama mchungaji amesema kwamba kuna wakati umbo linabadilika, ueleweki, hata poda ukipaka haikai, lakini ninajikubali kama mama kwa sababu bado nina nafasi ya kuwa nani? Mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa mabinti 4. Nawatia moyo mabinti wenzangu ambao bado wako kwenye safari. Mungu awasaidie, msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, asante.
Makofi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Mimi kidogo ni mama wa tofauti. Kwanza siujui uchungu. Katika watoto hao watatu wote uchungu siujui kabisa. Na mimba ikishaingia leo, kesho matatizo yanaanza. Sionekani kanisani, sionekani kazini, hata nje ya geti sitoki. Mpaka huyu mama huwa anatafuta mimba zangu zote, huyu mama huwa anakuja kunitafuta, wewe uko wapi? Mimi sionekani. Mara utamuona amekuja, kumbe tayari ninaumwa. Yaani msemo wa mchungaji unaweza ukamwambia mtu naumwa lakini hakuelewi. Lakini hata wakuu wangu wa kazi huwa wananiambia, mwalimu, nenda kapumzike, siku ukimaliza utakuja. Nikishafikisha miezi 5 na vimba, mwili wote unavimba, tente la pisi 2 halinitoshi. Yaani inabidi nitoboe pisi hizi pisi 3, navimba kuanzia miguu mpaka vidole mpaka kucha. Mme wangu yani ukikaa naye kwa wiki ni siku hizi, siku zile zingine zote uko peke yako. Yaani unakuwa na changamoto nyingi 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 nyingi. Ukianza kwenda kliniki mwezi wa 7 ukifika, nyinyi wamama wenzangu mwezi wa 8 mnaambiwa njia imefunguka. Mimi badala njia ya kufunguka ndo inazidi kubana kabisa. Yaani inabana kabisa. Kwa hiyo mimi huwa ninazaa kwa kuambia, yani wewe ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 ubebe mkoba wako uje. Yaani watoto wangu wote watatu huwa alimanusura kuwazaa wote njiti, lakini mimi kama mama nikiambiwa tarehe 9 siendi. Nasema huyu mtoto hajakomaa bado. Nikienda tarehe 9 miezi 9 bado, nikakae kule premature, hapana. Hiyo wiki inaisha na wiki ya pili inaisha. Ukienda kliniki wanakung'ang'ania, we mama hautoki mpaka tukuzalishe. Pressure inasoma 200 ya juu, ya chini 160. Yaani dokta anapata wenge kabisa. Umekuja na nani? Nimekuja peke yangu. Unatembea? Umekula nini? Nimekunywa chai. Kaa hapo pumzika. Yaani kliniki sijawahi kupanga foleni ya wajawazito. Wajawazito wenzangu wananiambia mama pita nenda. Yaani wananiona ni mgonjwa. Yaani wanaweka mimba zao pembeni, wananihurumia mimi. Muda huo sieleweki, ni mweusi, ni wa kijani, sijui kama hizo sponji zilizowekwa hapo. Yaani kwanza nikiingia kwenye chumba cha daktari ananiambia mama, hem kaa hapo kwanza.
Kila daktari anataka kujua historia yangu. Kwa hiyo mimi watoto wangu yani wote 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 sijawahi kuumwa uchungu hata siku hii, hata siku moja. Huwa ninaenda tu, yani inabidi sasa wewe leo tunakukamata, piga simu wakuletee mizigo yako, na saa 7 utabeba mtoto. Kweli nafanyiwa operation na saa 7 ninabeba mtoto. Pressure ziko juu. Sijawahi kuzaa mtoto anayefikisha kilo 2. Yaani huwa ni 1.9, lakini ukiniona mama yake huwa ninadhani na kilo 140. Na ninapofanyiwa operation, hatua ya kwanza wakikata tumbo, yani wanaacha maji yanamwagika kama lita 20 hivi. Pia. Yani unayasikia kabisa pia yanamwagika. Yakisha toka hapo sasa ndo aanze kumtafuta mtoto yuko wapi. Mtoto wangu wa pili walimkosa kabisa. Alikuwa amejificha kulingana na yale mazingira ya tumboni. Kwa hiyo akawa amejificha chini kabisa huku. Wakawa wanasema huyu mtoto hana kichwa nini, wanaona mgongo tu. Kwa baada ya yale maji kumwagika, wakatoa kondo, ndio wakatoa mtoto. Si wanaanzaga sijui mtoto anafanya, lakini mimi walitoa kondo kwanza, ndio wakakuta mtoto huyu huku, wakamtoa. Kazima, kakalia vizuri, lakini kana kilo 1.9. Kakafunikwa mablanketi, kakalala. Kwa hiyo nikakaa kliniki mpaka kakafikisha kilo 2.2 ndo nikaruhusiwa. Huyu watatu yeye nilimzaa na kilo 2, lakini kilo 2 za kuboost. Mpaka nafikisha hiyo miezi 9 alikuwa na kilo 1 na sehemu. Sasa sema siku hizi watu wamesoma, ikabidi nichomwe sindano za kukomaza mapafu. Na zile sindano ni hatari. Yaani mtoto alikuwa na kilo 1 pointi ngapi, nikachoma sindano leo, kesho na kesho kutwa. Nilipopima ile kesho yake mtoto akakutwa na kilo 2.3. Akasema sasa mtoto wako ameshakomaa, kesho tunamtoa. Kwa hiyo mimi yani habari yangu ya kuwa mama huwa ninaifurahia jinsi ilivyo na mikakati mirefu, na namshukuru Mungu watoto wangu wawili wa kike, mmoja wa kiume, kwa uhai huu alionipa ninamshukuru. Nitawalea hao hao watatu, maana nikiendelea naweza nikakosa nafasi ya kuwalea. Hapana, hata daktari alinishauri kwa habari yako wewe hii ulivyo, unaweza ukaongeza mmoja, lakini pumzika sana, dalili zako unazijua wewe mwenyewe. Na mimi nikamwambia sawa.
Makofi kwa mama.
Kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, wakati jina ni lile anaitwa nani?
Lile mama. Bwana, na mimi ninamshukuru Mungu kabisa kuniumba kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Pia ninamshukuru mchungaji, ametufundisha masomo mazuri, pia na mama ameongeza hapo hapo. Ni kweli wametufundisha vizuri. Mchungaji kama vile na yeye awaga anafika reba. Naona labda anamuona mama anavyohangaika. Mwishowe na yeye ameona wako unachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli nataka kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwa watoto hawa wawili wa mwisho. Nina mtoto wa kwanza mmoja Agnes nilizaa kawaida, wa pili Ayubu nikazaa kawaida, wa nne anaitwa Esau na Yakobo mapacha, na wenyewe nilizaa kawaida. Nzao ya tano nikazaa na wenyewe mapacha, lakini niliwazaa kwa changamoto kama aliyoisema mama mchungaji. Nikajiuliza kwamba kwa nini awamu hii nimezaa tena kwa changamoto hivi. Uchungu ulinianza Jumamosi, Jumapili nikashinda, Jumatatu, Jumanne. Mwisho daktari akaja sasa akasema, we Mariamu, mbona mpaka sasa hivi ona mida hii saa 9 tangu Jumamosi huko hapa? Nikamwambia ndio. Baadaye akasema kwamba hebu njoo huku nikupime. Nikaenda. Alivyonipima anasema kwamba jamani Mariamu, huwezi ukajifungua kawaida. Ninaona kabisa kwenye maumbile yako kuna mishipa miwili imeshikamana hivi. Kwa maana hauwezi. Kwa hiyo wewe yani tukufanyie tu operation. Nikamwambia jamani, mimi sasa rafiki yangu nilikuwaga na rafiki yangu wakati naolewa, alikuwepo rafiki yangu tulikuwa tunaishi naye vizuri kabisa. Alikuja kuolewa yeye alitangulia, baadaye akafariki. Baada ya kubeba mimba akafariki, anafanyiwa operation. Kwa hiyo mimi akili ikanituma kwamba rafiki yangu alifariki anafanyiwa operation. Kwa hiyo na mimi daktari nitavuka kweli. Baadaye daktari akaniambia kwamba unasali, nikamwambia ndio. Nakupa masaa mawili usali.
Na kweli nikamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi kipindi hiki kimefika kigumu, lakini ninakutegemea wewe. Sasa hawa watoto ninaambiwa wameshuka na njia ya kutokea haipo mpaka wanipasue. Mungu wewe ndo kaa pamoja na mimi, siwezi. Nikamwambia Mungu hapo. Baadaye tukawa sasa na changamoto ya maisha hii. Mume wangu akawa hana hela, niliambiwa 100,000 tu na 20,000. Akapigiwa simu akaambiwa mke wako hawezi akajifungua kawaida, kwa hiyo tunakuomba ulete hela, mke wako asaini tumpeleke. Akasema jamani, sasa hivi labda niangalie kwa ndugu na jamaa. Baada ya hapo akili ikaja, jamani, kuna kaka yangu. Nikampigia simu kaka yangu haraka haraka hapo. Nikamwambia mimi kaka, niko hospitalini, nimeenda kujifungua, lakini nina watoto wawili tumboni, lakini naambiwa kwamba wameshashuka kabisa, muda wa kutoka tayari umeshafika, lakini siwezi kuzaa kawaida, naambiwa mpaka nifanyiwe operation. Basi kaka yangu akasema umeingia lini hospitalini? Nikamwambia tangu Jumamosi. Kwa nini hujasema tangu hiyo siku? Nikamwambia sikutarajia kwamba nitazaa kwa operation. Basi kaka akajitahidi akanitumia hiyo hela, nikapelekwa saa 9. Jamani, msiombe kabisa operation kama alivyosema mama mchungaji. Operation ni mbaya mno. Ni kweli hatupati hata baraka kwa watoto wetu kuwanenea mazuri wakiwa kifuani kwetu. Maana yule mtoto atatoka kweli na damu kama alivyosema mchungaji, utasema na kaneno hapo, unaye mtoto hapo wanamtengeneza. Lakini operation, mimi nimekuja kufanyia operation, walivyoanza kunifanyia operation madaktari, ka kitanda kadogo hako hako ulale, na tumbo lilikuwa kubwa. Alivyokuwa ananiuliza mchungaji kwamba unaanza kufanya nanili kamba jeki, mimba iko miezi mingapi? Kwa kweli mimi yani wewe, yani hiyo mimba ilikuwa kubwa, miezi hiyo tu mitano watu wakaanza kunitabiria kuzaa. Lakini ukitaka kunyanyuka ni kweli mpaka ugeuke uzunguruke. Ukishafika sasa stage nzuri, unasimama unajinyosha, unajiangalia, sasa niko sawa, ndio unaanza kupiga hatua, tumbo hilo. Yani hata nikipita hapo watu wanakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo siku kweli nikaingizwa leba, nilivyofika nikakaona ka kitanda kadogo kabisa, yani amani ikaisha. Nikasema haka ka kitanda nitaweza kulala, yani kama yale mabenchi. Nikasema haka ka kitanda nitaweza kulala hapa. Basi baadaye kweli wakanishika huku na huku, maana sasa nilikutwa huo muda siwezi. Wakanishika huku na huku, wakanilaza hapo. Walivyonilaza wakaanza sasa maswali yao, unaitwa nani? Umetokea wapi? Baada ya hapo sikujua kinachoendelea. Haya, wakawatoa wale watoto mishale ya saa 9, lakini mimi nimekuja kuzinduka tangu hiyo saa 9 mchana, nimekuja kuzinduka saa 2 asubuhi kabisa. Saa 2 asubuhi ndio nikaona taa zinakimbia, yani ukiangalia hivi taa, ukiangalia kuna zenyewe zinarudi huku, ukiangalia huku zina Alafu sasa mwili wote kabisa umevimba, mwili wote umevimba. Basi nilivyo sasa kupata ile fahamu, akaja daktari akaniuliza unaitwa nani? Nikasema naitwa Mariamu. Umetokea wapi? Nimetokea Shinyanga na huku nimekuja kujifungua. Akasema sasa tayari fahamu zimekuja. Nikauliza watoto wangu wako wapi? Akaniuliza wako wangapi, kwani unawajua? Nikamwambia wako watatu. Nikamwambia wako watatu. Akasema una uhakika wewe mama? Usije ukanisababisha nikafukuzwa. Nani aliyekuzalisha? Mimi nimeona watoto wako wako wawili tu, wewe unasema wako watatu au wamekuiba mmoja? Nikasema mimi wako watatu. Yani basi daktari akawaita sasa wale walikuwa kule na nilio theater. Akawaita walikuweko wamama hao 6, wengine walikuwa watatu. Akasema ni ngoja niangalie faili. Akachagua ile faili akaliona kwamba aliyeko zama alikuwa ni huyu na huyu na huyu. Akawaita, jamani, naomba mnisaidie, huyu mama alikuwa na watoto wangapi? Walikuwemo wawili. Eti mama ulikuwa na watoto wangapi? Watatu. Nikarudia tena neno hilo hilo. Nikarudia tena neno hilo hilo, watatu. Mama, usitusababishe kufukuzwa kazi. Mama, ulikuwa na watoto wawili. Nikauliza wako wapi sasa? Wakasema ngoja tukuletee. Wakawaleta kweli, wa kike na wa kiume. Nikasema hii Mungu asante kunipatia hawa watoto, ingawa kwa changamoto hii, lakini ninashukuru kabisa, nimeendelea kuitwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Basi Alivyokuja mchungaji akafika na yeye akawaona. Baada ya hapo tukakaa kama siku mbili tukaruhusiwa, maana wodi tulijaa kabisa, tukalazimu kulala wawili wawili. Akasema sisi turuhusuni twende nyumbani, tutafanya mazoezi huko huko, tukiona changamoto tutawaita tena. Haya, tukatoka. Ile tumefika nyumbani, siku mbili zimepita, nafanya mazoezi ile kunyonyesha. Sasa wale watoto nimekaa kwenye viti na wanyonyesha, mwingine huku mwingine huku. Ako kamoja ka kike kakakojoa bila kujua mimi, ule mkojo ukapenya mpaka kwenye kidonda. Yaani nilipata maumivu, wale watoto nikabeba tu nikaweka, na mwingine nikabeba nikaweka. Akafika mchungaji akaniambia, mbona umeacha kuwanyonyesha? Nikamwambia yani wamenikojolea, afu hapa ninasikia kama kuna kitu kinakatakata tena. Basi baada ya hapo nikatoka nikaenda kufanya mazoezi. Maana tuliambiwa kwamba hakuna kuosha kidonda mpaka sisi. Nikasema sasa nifanyeje? Basi nikaendelea tu sasa hivyo kufanya mazoezi, unakunywa chai, kumbe ndani kidonda kinaoza ule mkojo. Umeona? Mwisho wa siku sasa kutembea, ukisimama hivi yani usimame kabisa, mwili uweke vizuri, maana walituambia ukitaka kuanza kufanya mazoezi simama, mwili wako ulinganishe vizuri ndio uanze kupiga hatua. Ukitembea umeinama hivi, ukija kukaza yani unakuwa wa hivyo. Yani ule mwili ukawa unagoma sasa. Ile kutembea tu umenyoka, yani mpaka ufanye hivi. Baada ya hapo sasa akasema hebu turudi hospitalini tukaangalia. Kurudi, jamani, kidonda kimeoza kina usaha. Walikamua usaha, halafu walinitengeneza bila hata ganzi. Napo niliona changamoto hiyo, ndio maana nikasema kuzaa kwa operation sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutamanini tu wa mama wenzetu kwenda kabisa kusukuma mtoto leba. Yaani ukifika hapo jitahidi kwa nguvu zote, ng'ata meno, fanya kila kitu, lakini mtoto mpushi mwenyewe atoke. Operation zina changamoto mno. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, sasa nina watoto 7 na mume huyu mmoja mchungaji Anaeli. Mungu wa mbinguni anatutunza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tujitahidi, mimi nakomea hapo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wote. Nashukuru kwanza kwa nafasi hii, ni nzuri. Kwanza nimejifunza kwa hawa walioondoka, lakini pia na mimi napenda tu msikie kidogo kuhusiana na vile ambavyo mimi pia nimejifunza kupitia mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilipata ujauzito baada tu ya harusi nikawa nimepata ujauzito. Na sikujua, maana nilikuwa na heka heka nyingi, nilikuwa na mambo mengine kadhaa ya kumalizia. Kwa hiyo nikawa nimesafiri kidogo, nikawa nimeenda mbali kidogo. Basi huko nilikokuwa nikawa nimeugua sana, yani nilipokuwa huko huko. Na wakati ilikuwa sio kawaida yangu, yani nikawa nalala tu, sielewi chochote. Mimi nikafikiri labda nimepatwa na nilia uviko 19 COVID. Basi wakanipa dawa na nikawa nimekunywa zile, lakini mimi kiasi kwamba dawa mara nyingine nakuwa sio mpenzi sana. Nikasema ngoja tu ninywe dawa moja, walikuwa wamenipa Panadol. Nikawa nimekunywa dawa moja, baadaye nikawa nimerudi sasa nyumbani kwangu. Kurudi siku hiyo naenda nafika, nikawa kama nimeendelea kuugua sana na ile kuchoka na nini, nikasema labda ni kweli ni hii changamoto ya uviko. Nikawa nimeenda hospitalini pale Sakamu, nikaambiwa nipime, wakaniambia dalili lakini haiko hivyo, na pia wakanipima, nikapima kila kitu, nikasema naombeni mnipime kwa sababu nasikia hata tumbo linaniuma. Nikawa nimepima, basi wakaniambia nina ujauzito. Nikasema kweli mbona lakini sawa, nikasema sawa. Nikaenda nikapima sasa siku nyingine kwenye ultrasound kwa sababu tumbo liliendelea kuuma na nilikuwa na changamoto kidogo ya madonda ya tumbo mwanzoni. Nikafikiri labda yameanza tena. Basi nilipoenda kupima kwenye ultrasound wananiambia una mapacha. Ni miezi tu ya mwanzoni mwanzoni kama wiki ya pili hivi wananiambia hivyo. Kwanza nilivyotoka pale nikabeba zile karatasi nikarudi nazo nyumbani. Nikaenda kumwambia mume wangu, nimepimwa na ujauzito lakini nina mapacha. Akasema hamna, unajua ultrasound siku nyingine wanadanganya sijui nini. Mimi nikamwambia lakini huyu namuona ni wa kike na huyu namuona ni wa kiume. Nikamwambia hivyo. Basi akawa anasema hamna tu, itakuwa ni kawaida na nini. Nikawa naendelea kwenda kliniki hivyo, naambiwa na mapacha. Nilivyofikia kipindi nikawa nimesafiri, mume wangu alitaka niende nikajifungulie nyumbani kwao. Basi nikawa nimeenda kule, akasema kuna huduma nzuri, kuna hospitali nzuri. Nikawa nimefika kule. Nafikisha kama ilikuwa imefika miezi 8 kamili, maana kwenye ultrasound aliniambia nitajifungua kati ya tarehe 22 ama zitazidi wiki 2 ama kurudi nyuma wiki 2.
Ya mwezi wa tatu sasa, yani tarehe 22 mwezi wa tatu. Sasa siku hiyo ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili, ambapo ni miezi 8 kamili ya ujauzito. Ila asubuhi nikaamka, nilikuwa na kawaida labda ya kufanya mazoezi, nilikuwa na tumbo kubwa sana. Hata nikitembea tu hivi yani najiona hata siwezi, yani kiasi kwamba nilikuwa namna hii. Basi nikaa nimechukua nguo, nilikuwa nafua na naweka ndoo, naweka kwenye kiti, nakuwa nafua kama nimeinama upande, lakini baadaye naenda nafanya mazoezi. Nikawa nimefua nguo. Mume wangu siku hiyo alifika, alikuwa amekuja, alienda msibani kwa rafiki yake kumzika baba yake, alikuwa amefariki. Basi akawa amefika pale. Sasa yeye alinitumia message akasema usije ukashtuka ukaniona nimefika hapo nyumbani. Mimi lakini kipindi hicho nilikuwa hata kama nikitaka kupata mshtuko nilikuwa najizuia kabisa, najizungumzisha, hapana, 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 unashtukia tu hali imekuwa kawaida. Basi alipofika nikawa tu nimeona ni kawaida, nikawa nimechukua zile nguo alizokuwa amesafiri nazo nikaanza kuzifua. Baadaye nikawa nimechukua na nikaenda kupika, kulikuwa na jiko la kuni, nikawa napika ugali nimesimama. Naendelea kupika ugali pale kama mida ya saa 6. Tulikuwa na dada kulikuwa na dada wa kazi pale. Nikamwambia dada, naona kama nashindwa kuendelea, nisaidie. Nikawa nimemwachia akaendelea kupika, mimi nikaenda ndani. Baadaye tukawa tumekula, nikaingia bafuni nikaenda kuoga. Nilipomaliza tu kuoga nikamwambia mume wangu, lakini leo najisikia hali sio ya kawaida kabisa. Yaani najiona kabisa hata kutembea siwezi, yaani hata kama nikitaka kupiga hatua siwezi. Miezi 8 hiyo, tarehe 22 mwezi wa pili. Akasema hamna. Unajua, alafu akaanza kunisimulia, unajua nimeota ndoto umejifungua tarehe 22, lakini sijajua ni ya mwezi wa ngapi, lakini ulipojifungua mtoto mmoja akawa amekufa. Yaani hapo sijui aliamsha kitu gani. Alipomaliza tu kuniambia hivyo nikamwambia lakini najisikia vibaya. Akatoka. Hey, nikajifunga sijui ilikuwa ni nguo, nikaanza damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu nisaidie. Nikawa nashika vitu vya mle ndani, si uchungu kadri ninavyozidi kusema damu ya Yesu nisaidie, uchungu unazidi kukolea. Damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu nisaidie. Nikatoka nje nikamwambia mama najisikia vibaya. Mama mkwe wangu. Amna, bado bado. Mume wangu naye ananiambia subiria tutaenda Alhamisi maana mshahara utakuwa umetoka, tutaenda Alhamisi. Hamna hata maandalizi. Tutaenda Alhamisi siku hiyo ilikuwa ni Jumanne.
Wamama tusikilize sasa, tukiendelea kuzungumza hatutamsikia. Najua yani vitu ambavyo vinatugusa sana, si ndio? Tutege sasa masikio tusikie mpaka mwisho, tuone ushuhuda wake ukoje.
Siku hiyo ilikuwa ni Jumanne. Sasa siku ya nani ananiambia tutaenda Alhamisi, ilikuwa ni yani Jumanne mpaka Alhamisi, namwambia najisikia vibaya. Baadaye nikaenda kumwambia mama. Mama akaniuliza unaona dalili zozote, labda unaona damu na nini? Nikamwambia hamna, sioni damu, lakini najisikia tofauti na siku zingine zote, najisikia kabisa naumwa. Akasema hebu nenda tu ukakuta unapumzika. Nilivyoambiwa nenda ukakuta unapumzika, nikaenda nikachukua begi. Mama mkwe wangu alikuwa ameniletea kwamba ili utaenda nalo kliniki. Nikachukua begi, nikapanga zile nguo zangu zote nilizokuwa nimekuja nazo, nikazipanga, nikaweka na daftari la kliniki. Nikaanza sasa ule mtindo wangu, damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu nisaidie. Nikatoka mlangoni, yule dada wa kazi kumbe ameniona kile kitu ninachokifanya, wakamwambia mama yule anaumwa. Mama si ndio naye akatoka sasa haraka haraka akachukua vitenge akaviweka mle kwenye nanili kwenye ile begi akaongezea, twende. Tukaenda hospitali. Tulipofika pale hospitali, mle mle kwenye gari naendelea, damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu nisaidie. Narudi mimi na watoto wangu. Naendelea kupiga makofi. Narudi mimi na watoto wangu. Sasa tulipofika pale na nile hospitalini pale mapokezi, wakawa wamenipokea wakaandikisha na nini, tukaenda mpaka kule leba. Kule leba wakaanza sasa kunipima sijui nini, wananiambia lakini fito za hawa watoto hatuzioni. Nimeota ndoto unajifungua lakini mtoto amekufa. Sasa hapo ndio nikazidisha sasa, damu ya Yesu nisaidie. Ikija hofu na ikataa, damu ya Yesu nisaidie. Yaani sasa nikaa sasa ile damu ya Yesu nisaidie, namwambia daktari usijali. Yaani mimi sasa hapo mimi ndio ninayesaidiwa, ila ninayemwambia usijali ni daktari, ananiambia usijali. Wakawa naangalia mpaka jina, wananiangalia, hamna shida mama. Wakaniacha madaktari wote wakipima wanasema njia haijafunguka na fito hazionekani. Nikamwambia mimi nina mapacha na watoto wawili huko ndani. Alafu leo nimeambiwa sawa miezi ambayo haijafika, huu ni mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 3.
Lakini akaondoka akasema sawa, wakapima. Walipomaliza tukupima hivyo ndo akawa ameondoka. Nikaanza, damu ya Yesu nisaidie. Sasa hapo hiyo damu ya Yesu ilizidi zaidi. Damu ya Yesu, nikaa nataja hiyo damu ya Yesu sasa sijui ni zaidi ya mara 10 10, damu ya Yesu nisaidie, damu ya Yesu. Baadaye nikamwambia daktari najisikia kusimama. Najisikia kusimama. Akaja akanipima akasema, lakini wewe njia yako bado, na ukisimama utakuwa labda utajisikia vibaya, unaweza ukajifungua mtoto akaanguka chini. Kamera haya basi, najisikia kama yani najisikia tu vibaya. Akaniambia endelea tu kulala. Nikilala hivi sasa tumbo si lilikuwa ni kubwa, nasikia kama yani nakuja na banwa hapa kifuani, yani nakuwa nasikia kama yani pumzi zinataka kukata. Lakini hivyo hivyo nikakishika kile kitanda, nikaanza kuomba, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ulete daktari ambaye atanisaidia ambaye atanisaidia na atanielewa. Madaktari wote wametoka. Ile naanza kuimba, kulikuwa na wimbo mmoja na upenda ule unaitwa Aliyeniita ni mwaminifu kweli, ukaanza kupigwa ule wimbo. Nikasema hapa hapa, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Nikaita daktari, njoo unisaidie. Alipoingia daktari, yani hakuna njia iliyofunguka, lakini namwambia najisikia kusukuma kwa nguvu, namwambia hivyo. Akaniambia sawa, sukuma kwa nguvu. Nikamwambia usijali. Nikashika kile kitanda, nikasukuma kwa nguvu, mtoto akatoka sha. Akatoka, ananionyesha huyu ni jinsia gani? Nasema hata sioni. Sioni kabisa. Akasema huyu wa kike. Akamweka hapa kifuani. Akasema asante mwanangu. Kabla lakini bado yuko mwingine. Bado yuko mwingine mama, yuko mwingine, naomba tu nivumilie. Namwambia hivyo daktari, nivumilie tu. Nikakishika tena kitanda, damu ya Yesu nisaidie. Hata dakika 10 hazikupita, nika nimesukuma, namwambia najisikia kusukuma tena. Nikasukuma, mtoto huyo akatoka. Akatoka huyu jinsia gani? Huyu wa kiume. Yani huyo ndo nikaweza kabisa kutamka huyo wa kiume. Yani ule wimbo na wenyewe ndo ukawa unaishiria hivyo. Hazikupita dakika 10. Mama mkwe wangu kwanza walijua kwamba hivi mimi sijapata uchungu, kwa sababu yani ile kwamba si nilienda tu nasema ile damu ya Yesu nisaidie, na vile bado ninaongea namwambia daktari usijali, labda wakawa wanasema sina maumivu. Walimwagiza mama mkwe wangu katuletee nani drip za uchungu. Mama mkwe wangu alivyoenda, yani alivyoenda yeye alirudi akakuta mimi tayari nimeshajifungua, nimetoka kule leba. Nikaa nimekaa sasa hapo nanili, nimekaa sasa kwenye viti pale kusubiria watoto wamepimwa na nini. Wakati huo anakuja sasa, tumbo lenyewe bado ni kubwa na nini, ananiambiaje, umeshajifungua? Umeshajifungua mtoto gani, wa kike na wa kiume? Ndio akawapigia simu kwamba amejifungua. Nikachukua wale watoto tukaenda nao danilia sasa huku kwenye kusubiria kuondoka, maana ilikuwa ni usiku muda huo. Basi tulipofika bado naifikiria ile ndoto mume wangu ameniambia. Yaani nilikuwa naomba, nimeshindwa kufanya kila kitu. Ninaomba kiasi kwamba nakuwa naomba mpaka nasema Mungu wewe unajua. Nikitaka hata kutoka kitandani nawaza labda kuna mtu anaweza akaja akawakandamiza kwa sababu tayari nimeshatoka. Namwambia mtu aliyeko jirani yangu, naomba unisaidie kuangalia watoto, naenda uani. Basi nikakutwa na changamoto nyingine ambayo ilikuwa ni ya uchungu kama ule, yani kama ule ule mara ya pili nikawa naumwa uchungu. Sasa ambacho amesema mama huyu hapa kwamba alisema na watoto watatu kimenichekesha sana, nimekumbuka. Nikaenda kwa daktari kabla inawezekana. Nikamwambia inawezekana hata kwenye ultrasound hawakuona, labda yuko mwingine huku ndani watatu, maana nilikuwa nasikia kama mtoto kabisa anazunguka kule ndani na uchungu ni mkali, yani nasikia naumwa sana. Wakasema sawa, ngoja, lakini hii itakuwa ni changamoto, sijui inaitwaje itwaje. Baadaye nikasema sawa, wakanichoma kuna sindano moja hivi. Ile sindano kwanza walivyomaliza tu kunichoma, sha, siwezi kuona, siwezi kunyanyua mguu, siwezi kushika chochote. Na hapo nasema nina watoto wangu. Kwanza wakanibebea watoto wakanipelekea pale kitandani nilipokuwa nimelala. Alafu sasa nimeshashindwa, siwezi chochote, niko kwenye ile hali kama vile mtu amekufa kama yupo. Nilichokifanya nilikaa nikafanya hivi mikono kwamba jamani, hata watoto wangu wasije wakaibiwa kwenye hii hali. Nikawa nimekaa nimewawekea hivi mikono, siwezi kulala, nikitaka kulala ndio kama hivyo, yani nipo nimeweka mikono. Nilikaa vile karibia ni masaa 3, walikuja wakaja kunitoa. Sasa yani niko kwenye hiyo hali, lakini mikono nimeweka kwa watoto, na wenyewe maskini wamesinzia, yani hata wakushtuka wala kulia kwamba labda wangenishtua, lakini hivyo hivyo niko tu nimeweka mikono. Sasa naikumbuka tu ile ndoto. Baadaye tukatoka hapo, tulivyotoka hapo tukarudi nyumbani. Kiukweli changamoto ilikuwa ni yule mmoja yule wa kiume alivyokuwa anananili na Isa alikuwa Hajakaa vizuri, na akatuambia kwamba turudi, maana nikawa naona kama vitu vingine vyote ni kweli kuna namna mtoto ukijifungua kabla ya wakati anakuwa hajakamilika, kuna vitu kadhaa. Ukimwangalia hata kile kinachofanya hivi huku ndani mnaita sijui kile kinanilia, kilikuwa hakipo, kilimi kilikuwa hakipo. Hizi kucha alikuwa hana, hizi nyusi alikuwa hana, hizi kope alikuwa hana, nywele alikuwa hana, yani yupo, lakini wameniambia kwamba ni mzima. Mimi nilivyoambiwa kwamba ni mzima, tukaenda nani nyumbani, nikaambiwa, nikakumbuka wamama wa Kisukuma wa zamani walikuwa wanasema watoto wa hivi unawaweka kwenye joto. Mimi nikafika nyumbani nikaambia nimeambiwa niwaweke kwenye joto. Kweli nilisema uongo, lakini ilikuwa sio kweli kwa sababu ya ile hali nilikuwa namuona huyu. Kwanza hawezi kula, ukimweka kwenye nyonyo hanyonyi. Zimefika karibia siku tatu, namwambia mume wangu naomba tutafute njia mbadala. Huyu mtoto hanyonyi kabisa. Namwambia nisaidie kukamua hata maziwa atoke. Ananisaidia kukamua maziwa, naye hii sehemu ambayo nilikuwa nimesema atakuwa ananyonya yeye hayatoki. Baadaye wakawa wanasema atanyonya tu, atanyonya tu. Mimi baadaye nikawa nachukua glucose kwa kuibia. Niliambiwa na rafiki yangu yeye aliwahi kutumia hiyo njia, nikawa nampa viglucose vidogo, ndio unamwona hata angalau amechangamka, hata vimikono amerusha. Lakini pia kitu kingine, tukiachana na hiyo habari ya changamoto ya uzazi, kitu kingine ni malezi kati ya mtoto wa kiume na wa kike. Kiukweli natofautiana, mamangu anaweza akanikubalia mama Anaeli. Kiukweli kuna changamoto hapo. Yaani huyu mwingine anataka kulelewa kama mwanaume kabisa tangu akiwa mdogo. Na yani ile kitu, kila kitu unachotakiwa kumfanyia ni kama mwanaume. Sasa mimi saa nyingine unakuta na kwa sijui ni mpaka mtu mwingine. Ni kweli wa mama wazee inabidi jamani, kwa watu ambao yani wanaanza kujifungua mwepo karibu, mwe mnawapa ujuzi na akili. Mimi sasa nilikuwa sijui. Saa nyingine najiuliza labda huyu mtoto maskini ana mapungufu, labda ana nini, lakini baadaye mamangu akaja akanipigia simu akaniambia lakini huyo ni wa kiume, inawezekana labda ile ule wanaume unataka yani bado anaona kwamba mimi ni mvulana. Sasa na mimi nikaanzisha, wewe ni una nguvu. Ukimwambia hivyo hata kula anataka anakula. Ukimwambia kwanza ana nguvu. Kwanza siku hizi yani yule kweli ana nguvu. Yani ukimwambia una nguvu anabeba hata kitu kizito, yani unaona ni kizito, anakibeba. Mnafikiri yani kweli watoto wanaanza kujifunza wakiwa tumboni, na hata wakiwa wakubwa wanaweza kufanya mambo makubwa bila wewe kujua. Anasukuma mpaka vitu vizito anavisukuma, anasukuma, wewe una nguvu. Ukimwambia hivyo yani inakwambia anaanza. Kwa maana hiyo jamani, hiyo ndo nilitaka tuzungumze kwa pamoja kuhusiana na mimi. Lakini Mungu awabariki sana kwa kuwa wamama, ninyi ni vitu bora na vyombo bora sana. Mungu awabariki.
Makofi kwa ajili.